Yes, kuhusu upande wa maendeleo hatusemi tushatosheka ama hatusemi yaliyofikia yanatosha, bado tunahitaji nguvu kutoka kwa serikali. Tuko na dispensary yetu hapa Vyongwani. Nashukuru tulipata maternity na juzi tukafanyiwa renovation pia ni sawa, lakini changamoto pale ambayo naiona dispensary ya Vyongwani, wauguzi ni kidogo, kwa sababu muuguzi ni mmoja tu. So tunahitaji kama itawezekana hata tuongezwe mmoja, ili hata akishikwa na homa huduma iwe zaendelea. Na hapo hapo pia naona kuna changamoto ya wafanyikazi, kwa mfano watchman. Watchman hakuna, ambaye yuko tu ni mtu wa usafi usafi kidogo pale, alafu tujengewe lab, kwa sababu mimi pale naona hizo changamoto kwa sababu ni mwanakamati pale. So tukipata hiyo lab, alhamdulillah tulipata maternity, alafu hapo hapo ile hospitali bado inahitaji mambo mengi kidogo. Kwa mfano ile ndio center ya hapa Vyongwani. Kuna dispensary nyingi hapa jirani, mfano ya Lunguma, tuko na ya Mbuguni, tuko na ya Mwachome kule. Sasa mgonjwa anaweza shindwa kule, inabidi aletwe Vyongwani dispensary. Lakini sasa Vyongwani dispensary hatuna huo usafiri. Tukipata ambulance pale pia itasaidia. Kwa mfano mgonjwa ameshindikana kama Mbuguni, ameumwa na nyoka, lakini ni akimbizwe kama hapa Vyongwani, itakuwa vizuri zaidi. Hapo hapo Vyongwani pia tukipata lab itakuwa vizuri zaidi. So tunashukuru county government imejaribu kutujengea hiyo maternity na imejaribu kututengenezea hiyo dispensary. Sasa hii ukienda unajua hii kweli ni dispensary. Changamoto nyingine ni dispensary ya Lunguma. Ya Lunguma iko na uhaba wa maji na Lunguma pia iko na uhaba wa stima. So pia naomba viongozi ama serikali ijaribu pia iangalie ile dispensary ilivyo. Tuko na daktari pale, kijana mwingine mkakamavu sana, anajaribu, lakini sasa kulingana na hizo facilities ambazo hazina, akipata pia tutashukuru. Kwa hivyo mama governor, jaribu sana kutusaidia.